Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ameanza vyema ligi kuu bara msimu huu baada ya kukiongoza kikosi chake kuibuka na ushindi katika mechi mbili zilizocheza. Lakini wakati timu ikiongoza msimamo wa ligi, ametoa maagizo mawili ambayo anataka yafanyiwe kazi kwa haraka. Agizo la kwanza ni kupandishwa kwa wachezaji watano kutoka katika kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 20 kwenda katika kikosi cha wakubwa, ambalo limeshaanza kufanyiwa kazi kwa wachezaji wawili ambao ni Darwesh Ahmed na Okeche Nyembe kutumika kwenye ligi. Lakini kocha huyo ameagiza kwamba wachezaji hao watano wawe wanashiriki kwa asilimia 100 katika programu za timu kwa maana ya kambi, mazoezi ya pamoja na kupata huduma zote ambazo wanapata wachezaji wa kikosi cha wakubwa. Nikinukuu mtoa taarifa amesema Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi wameanza kufuatilia kwa ukaribu timu yetu ya vijana na kutakuwa na mechi ambazo itacheza wakati ligi itakaposimama, ambazo zitampa fursa kuwaona wachezaji na yeye mwenyewe atafanya uteuzi wa wachezaji na kuwapandisha kwenye kikosi cha wakubwa. Lakini imeripotiwa pia kocha Fadlu ametaka awe anakutana mara kwa mara na makocha wa vikosi vyote vya vijana na kile cha wanawake cha Simba ili kubadilishana uzoefu na utekelezaji wa majukumu. Ambapo miongoni mwa mambo ambayo kocha Fadlu amesisitiza kuwa anahitaji ni timu zote za Simba kuwa na falsafa inayofanana kuanzia kikosi cha wakubwa na hivyo vingine. Lakini anataka kuona siku za usoni inakuwa rahisi kwa mchezaji wa timu ya vijana kuingia katika kikosi cha wakubwa na kucheza kwa vile tayari anakuwa anafahamu falsafa ya timu kuanzia ngazi ya chini. Lakini pia meneja habari wa mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alisema kuwa Fadlu ametoa maagizo hayo ili kutekeleza kwa ufasaha kanuni mojawapo ya ligi kuu msimu huu ambayo inalazimisha kila timu kuwa na wachezaji wawili wa kikosi cha vijana kwenye mechi ya ligi. Kanuni zinasema kila mechi kuwa na wachezaji wawili kutoka kikosi cha vijana kwenye mchezo. Sasa mwalimu akasema kama ni hivyo, anahitaji kuwa na wachezaji watano kutoka timu ya vijana ambao atafanya nao program za mazoezi na atakaoridhika nao wawili atakuwa akiwatumia kwenye mechi za ligi. Hiyo ni kauli ya Ahmed Ali. Lakini katika hatua nyingine, Simba imepata habari njema kutokana na kupona majeraha kwa winga Joshua Mutale ambaye ameshaanza mazoezi mepesi na wiki hii ataungana na wenzake kikosini. Mimi ni Yusuf Julius na hii ni PMTV. Usisahau kupitia kwenye website ya PMBet ili uweze kujishindia gari. Nenda kacheze slot za kasino kwa kuanzia shilingi 500 uingie kwenye draw ambayo mshindi anatoka kila siku. Unaweza ukajishindia Harrier, Extra ama pesa taslim. Website ni pmbet.co.tz.